Ndugu mtazamaji wangu, nikukaribishe wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi kuhakikisha kwamba unaweza kupata zile habari za ukamilifu kabisa, habari zilizoenda shule na umbea ule ambao hauwezi kuupata sehemu yoyote ile, habari hapa hapa Dar Live Trends. E bana, asikwambie mtu babu kama ulikuwa haujui basi kaa hapo hapo afu nikujuze. Vile vile usidanganywe alafu eti ukatoa maneno mengi sana kwa ajili ya kikombe cha kahawa. Ukiamua kutoa maneno toa tu kama mimi ninavyofanya Dar Live Trends. Basi nikiamua kupa maneno yangu mimi ninakupa tu, si kwa sababu umenipa chochote wala kwa sababu napata chochote kitu. Sipati chochote kitu kile, lakini ninakuhakikishia tu kwamba tunaweza kufanya vile vitu ambavyo mashabiki wanataka. Mimi najua kabisa nina fan base kubwa sana ya Tanasha Donna Oketch, nina fan base kubwa sana ya Zari the Boss Lady, nina fan base kubwa sana ya Hamisa Mobetto, lakini pia nina fan base kubwa sana ya Wema na watu wengine kibao kama kina Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba na wengineo wote. So nipo hapa kwa ajili ya kuletea kile kitu ambacho roho yako inapenda. E bwana, asikwambie mtu we, kama nilivyokwisha kukuambia kwamba Tanasha Donna ameonekana nyota yake iking'ara sana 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 kwa siku za hivi karibuni, lakini pia baada ya watu kumgundua Tanasha Donna ni mwanamke wa aina gani. Watu wengi wanakuambia kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye watu wengi wamekuwa wakimkubali si kwa sababu ya uzuri tu pekee au kuweza kuimba tu pekee, lakini watu wengi wanamuona Tanasha Donna ana roho ya kizungu. Kwa sababu gani nimekuambia Tanasha Donna ana roho ya kizungu? Ni pale ambapo Tanasha Donna siku zote anazidi kuwa prove watu wrong na kuwaonyesha kwamba yeye ni mtu wa design ile na wala si mtu wa design hii hapa. Tumeona tu juzi kati Tanasha Donna ameweza kumsapoti sana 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 baby mamas wake mtu mzima Diamond Platnumz, hapa nikimaanisha Hamisa Mobetto, ambapo Tanasha Donna tuliona aliweza kusema but we are sorry, lakini pia tuliona pia Hamisa Mobetto aliweza kuandika kwamba baby girl dressed Mobetto style hiyo hapo, akasema nendeni mka kwenye bio ya Tanasha Donna mwende mkaangalie, ambapo Tanasha Donna aliweza kusema kwamba thanks Mama Dylan, anytime Mama Dylan and Fantasy, thank you so much for coming through. Ni vitu ambavyo kwa kweli vinatia hamasa sana na vimekuwa vikubwa sana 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 kwa upande wa Tanasha Donna na Hamisa Mobetto. Kitu hiki hapa kwa kweli kimeweza kuwafurahisha sana watu wengi, ambapo Mange Kimambi aliweza kusema kwamba this what moving or look like, bibi tukinao remain the only bitter baby mama, akimponda Zari the Boss Lady na kuonekana kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke wa Diamond aliobakia kuonekana kuwa hafai kabisa katika jamii. Na pia aliendelea Mange Kimambi na kusema kwamba still through shade, mtu mzima bado anagombania wanaume na wasichana wadogo, aibu. Yani kwamba Mange Kimambi akimaanisha kwamba Zari the Boss Lady yeye kashakuwa mtu mzima, lakini bado yeye yupo masebleni anamgombania Tanasha Donna na wakina Hamisa, wakati yeye tayari ameshakuwa mtu mkubwa. Hivyo hayo mambo aachie watoto wakina Tanasha Donna na wakina Hamisa Mobetto. Aliendelea kusema kwamba Hamisa Mobetto, I'm so proud of you, you have really grown up, yani you have become about your money, huna time ya kugombea mwanaume, you can teach her things all too about moving to some old woman. Basi akamwambia kwamba yeye hana time kwa sasa hivi, yuko bize kutafuta pesa, yuko bize na mambo yake. Kwa hiyo akamwambia kwamba Hamisa anaweza kumfundisha Zari the Boss Lady ni jinsi gani ya kuweza kuishi au ni jinsi gani ambavyo anaweza kumove on na sio kufanya vile ambavyo anavyovifanya.
Siku zote tumeona ugomvi wa Mange Kimambi ni nanili na Zari the Boss Lady ni mkubwa sana sana sana, na hawajawahi hata siku moja kuwa wa karibu au hata siku moja hawajawahi kukubaliana hata siku moja kati ya Mange Kimambi na Zari the Boss Lady. Na hii haitokani ni kwa sababu gani? Hii inatokana ni kwa sababu tu ya dunia tu ambavyo inaenda. Watu hawa hapa wameshindwa kumatch, na ndio maana vitu vingi ama vitu kama hivi hapa vinaweza kuhappen, kwa sababu urafiki bwana hujaga tu kwa sababu mkiwa mna match, lakini mkiwa hammatch lazima mtofautiane, lazima mshindwane, na hivi ndivyo ambavyo kinawatokea Zari the Boss Lady na Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuwa sana now time akimsifia sana Tanasha Donna Oketch kwa vile tu jinsi alivyo. Tanasha Donna Oketch anaonekana akiwa mwanamke ambaye yuko makini sana, kwa sababu si kitu kidogo kwa mtu kama Tanasha Donna Oketch ambaye ana kila kitu, lakini at the end of the day akaweza kumgaia support baby mama wake Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kizuri sana sana sana, na kila mtu amekifurahia kwa sababu ni watu wengi sana walikuwa wanashindwa kuelewa kwamba Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch kweli wanaweza wakafikia hatua wakakubaliana, kwa sababu kweli hatujawahi kuona mvurugano ama mvutano wa Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch hata siku moja. Lakini at this time tumepata mshangao kidogo baada ya kuona kwamba Tanasha Donna Oketch yeye ameweza kumgea sapoti Hamisa Mobetto, kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuwapa vitu vingi sana mashabiki, na mashabiki wengi wameweza kufurahi kwa kile kitu ambacho kimetokea, kwa sababu ni surprise kubwa sana kwa mashabiki wa Tanasha Donna, ni surprise kubwa sana kwa mashabiki wa Hamisa Mobetto, kwa sababu ni kitu ambacho kwa kweli hawajategemea kama kinaweza kuhappen, lakini ndio hivyo kimehappen, na kila mmoja ameonekana kupenda sana kitu kile pale, kwa sababu siku zote tunajua bwana, binadamu huwa hawapendanaji, lakini kwa Tanasha Donna na Hamisa Mobetto imekuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini basi Mange Kimambi akizidi kuzungumzia kwamba Zari the Boss Lady ni bibi tu na siku zote amekuwa akishindana na watoto kugombania mwanaume ambaye ni Diamond Platnumz, lakini akaambiwa kwamba atakuja kufundishwa tu na watoto hawa jinsi gani ambavyo anatakiwa kuishi. Bwana mtazamaji wangu, unaweza kucomment hapo chini na kuniambia kwamba kitu gani ambacho unathink kutokana na situation hii hapa. Bwana, Dar Live Trends ndio jina la kampuni, ndio jina la media. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari.